Ili uweze kunufaika vizuri kwenye maharage yako, hakikisha kwanza unayaloweka au unapotaka kwenda kulala, unayaloweka, yanalala yakiwa kwenye maji, na kukikucha yanakuwa yamevimba kama hivi. Na maharage au nafaka nyingine au mbegu yoyote nyingine inapokauka huwa inakuwa na kemikali ambayo inaisaidia isiote wakati wote mpaka pale ambapo mazingira yatakuwa mazuri kwa ajili ya mbegu hiyo kuota. Kwa hiyo unapoiloweka unaondoa hizo kemikali ambazo huwa zinasaidia mbegu hii ikae muda mrefu, na ndizo ambazo zinasababisha pia gesi nyingi. Kama unavyoona haya maji yana mapovu, lakini pia yana rangi rangi fulani hivi, na hizi ndizo ambazo zinaleta changamoto nyingi kwa watu wanapohitaji kutumia maharage, na ndio maana wanaamua kuyaacha. Kwa hiyo hakikisha unayaloweka vizuri. Unaweza ukayaloweka hata jioni mpaka kesho asubuhi. Maharage huwa hayaoti kirahisi ya, lakini kama ni choroko ukiziloweka muda mrefu sana zinaota, zinaanza kuota. Kwa hiyo hizi unaloweka usiku unapotaka kwenda kulala, asubuhi zinakuwa zimevimba na zimetoa gesi zote, kisha unaosha vizuri, alafu unakwenda kuyachemsha. Kwa nitakwenda kuosha maharage yangu. Kwa nitakwenda kuyahamishia kwenye sufuria langu ile ambalo kwa nimekwisha kulibandika, alafu nitayachemsha vizuri kabisa. Na kwa wale ambao wanachukia maharage kwa sababu ya gesi, nadhani hii itawasaidia pia kutumia maharage pasipokuwa na shida yoyote na kuwa na wasiwasi kwamba yataleta shida kwenye tumbo. Ukiyaloweka vizuri, ukahakikisha yamekaa kwa angalau saa 6 hadi 12, alafu ukayasuuza vizuri, alafu ukayabandika, haya yanakuwa salama kabisa kabisa kabisa. Hautasikia gesi yoyote wala hautasikia kiungulia chochote ambacho wengi sana huwa wanakipata wanapokuwa wanatumia maharage. Yeah. Lakini pia jambo lingine, kwa wale ambao huenda ni ngumu kupata jiko la mkaa au jiko la kuni kama hili, ndio maana pia inakuwa changamoto kuandaa maharage kwa utaratibu, kwa sababu maharage mengi ambayo tu yanauzwa huko mtaani hayajalowekwa kama ambavyo, hayajapikwa kama ambavyo inastahili. Kwa hiyo kama una gesi tu nyumbani kwako na natamani uandae maharage mazuri na unatafakari kutumia gesi hadi maharage yaive ni changamoto, unaweza ukafanya jambo hili ambalo ni rahisi na ni zuri, ukachukua maharage yako vizuri kama hivi ambavyo tumefanya hapa, alafu ukachemsha maji kwenye gesi na maharage kidogo, yakianza tu kutokota yale maji pamoja na maharage, basi unachukua thermos yako kubwa nzuri ambayo itatoshea hayo maharage ambayo unataka uyachemshe, alafu unayahamishia maharage pamoja na maji kwenye thermos, alafu unaifunika thermos vizuri, alafu unaiacha kwa muda ambao unahisi kabisa maharage yako yatakuwa yamelainika. Kwa hiyo unaweza ukatumia njia hiyo na ukajipatia maharage yako vizuri kabisa bila kutumia muda mrefu na kutumia gesi nyingi, na bado ukala chakula chako kizuri kabisa. Kwa hiyo hapa paliposalia nadhani kila mtu anafahamu, chemsha mpaka yalainike vile ambavyo unataka. Wengine wanapenda yakiwa yamerojeka, wengine wanapenda yakiwa tu yamelainika kawaida magumu, ni vile ambavyo wewe unapendelea. Kwa hiyo basi mpaka hapo sina la ziada. Mungu akubariki, ukawe na siku njema. Usahau kusubscribe, usahau kushiriki na watu wengine jambo hili ambalo ni dogo lakini ni la msingi sana watu kuweza kulielewa na kulitambua vizuri. Tukutane wakati mwingine na siku nyingine. Bye bye.